Pale ambapo wanadamu tutapunguza kuwa na unafiki kwenye nafsi, mambo mengi yataenda. Shida ni kwamba wanadamu cha usoni na kisogoni vitu hii tofauti. Kuna watu wana nyumba hapa na walijiandikisha kujenga magara, uongo? Nani anayewaambia watu kule wasitoke? Ni wale watu wa debe mbili. Ni mtu mwenye kora kama kakaangu hapa mwenye watu wake 500. Ndiye anaangalia kodi ya nyumba yake, ndiye anaangalia biashara yake, ndiye anaangalia duka lake. Lakini waambie hili eneo mtakuja kugombania, na kuna siku hamtaamini. Mkitoka 112 wote, na nimemwambia ule siwaita hao watu waje 112 mkae hapa mkubaliane, sisi ndio wenye mzigo, sisi ndio wafanyabiashara wakubwa, tunaomba tutoke. Mtatoka, mtapeleka mzigo wenu pale Kariakoo. Kuna watu wanafunga mzigo wa ujumla, haijamzuia machinga kutembeza wala rejareja kuuza chini, haijazuia. Kwa hata hapa tunagombania kitu ambacho majibu tunao sisi wenyewe. 112 tunakubaliana, si tuliandikisha hapa, magari yote yatoke. Sasa niwarahisishie, kazi ya wafanyabiashara ni kuhama. Wafanyabiashara waliojenga soko kubwa, kazi yao ya kwanza ni kuhama kutoka huku kwenda kule. Kazi ya serikali ni kuzuia maroli makubwa kupakia na kushusha kwenye soko dogo. Basi basi, wala sisi mwenyekiti hatuwezi kuhangaika na mtu anayeuza pale debe mbili aanze kutulilia, mimi wa debe mbili nimefukuzwa, nimeambiwa niende kule. Wewe baki. Akiamua kufuata mahindi Mbarali atayafuata. Akisema ataenda kufuata kwenye soko lenu atayafuata. Akisema mimi nimeona kwamba Mufindi ni jirani atayafuata. Si mnanielewa? Biashara inabadilika. Kuna mtu ataamua kuchukua hapo guta, atakuwa na gunia zake tatu, anapita. Mahindi, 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 anachukua shilingi 5,000 gunia, anauza pesa 5,200. Kuna mtu anaona kuliko kuingia gharama ya kuyafuata, bora nipate 300 baadaye 500 yangu kununua kwenye gunia. Usihangaike. Kwa sababu hata siku za minada mnaona maroli yanapita, anauza mabati kwenye magari, simenti kwenye magari, vifaa vya ujenzi kwenye magari. Wewe utabaki na biashara yako umekaa pale Makambako, kuna mtu anauza kwenye magari tu. Kwa lazima sisi wenyewe tubadilike, lakini kituo kile, soko lile dogo kama alivyosema mwenyekiti, hatuwezi kuhangaika watu walioko pale. Lakini tuwape uhuru wa mahindi yao kufuata kokote kuyauza. Lakini ninyi mfanyeje? Mkubaliane kutoka, na ni hasara kwa ninyi ambao mmejenga pale. Kwa mkibaki ninyi wenyewe mnasigana ninyi wenyewe 112, hamtajitetea haki. Mwenyekiti ni nani kati yenu? Nani kiongozi? Una wanachama wangapi?
Wako kwa sasa tuko 94.
94. Maana ni kwamba 94 wote wahame. Hiyo ndio kazi yako wewe. Kazi yangu mimi serikali, tunakubaliana pale kwamba hatushushi, hatupakii. Maroli yote kule. Kwa kule nikasema kakiliku, bajaji, bodaboda, maguta. Lakini kama ulivyosema gari kuanzia tani 3 na tunaingia njia ya kuingia na njia ya kutokea. Eneo hili bango kubwa. Magari haruhusiwi kushusha wala kupakia. Nafaka zote kwenye magari zinashushwa sehemu fulani. Basi kama ambavyo muuza mchicha anafuata mchicha Njombe anakuja kuuza hapa. Tumeelewana? Kwa kule message inaenda nini? Hatutahamisha wafanyabiashara wadogo. Hata wahamisha. Lakini maelekezo ya serikali, wauza nafaka wote za ujumla watahamisha maeneo yao ya kuhifadhi nafaka kutoka kwenye makazi ya watu kwenda kwenye soko ambalo limejengwa kwa ushirikiano kati ya serikali na wao. La kwanza. La pili, uongozi wa halmashauri utazuia magari yote makubwa kushusha ama kupakia kwenye soko dogo, ili moja, kuhifadhi barabara zetu pale, lakini mbili, usalama wa watu wetu, na tatu, eneo la kushusha na kupakia nafaka kwenye magari tabaki ni eneo moja. Wafanyabiashara wadogo wana uhuru wa kuchukua mahindi sehemu yoyote na kwenda kuyauza kwenye soko lao dogo kama wafanyabiashara wadogo. Ana uhuru wa kutoka pale akaenda kwenye soko kubwa kama ataona biashara kwenye soko kubwa inamlipa. Lakini serikali hata ipeleka pale marungu wala mgambo kusema hamisha watu watoka hapa, hapana. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Haya.
Kimeisha.
Kwa kweli maongezi ya mkuu wa mkoa tumeyapokea vizuri, tunaomba halmashauri yatendee kazi.
Jina naitwa Anipe Ngailo, mimi ni katibu wa soko la Magegele. Mimi mapokeo nimeyapokea vizuri. Mkuu wa mkoa alichoamua leo ameamua kitu ambacho ni kizuri sana, binafsi kimekonga mioyo yetu, kwa sababu kwa kweli biashara Makambako zilikuwa holela, yaani zilikuwa hazijakaa vizuri kwa ufupi. Kwa maana haya maamuzi aliyoamua kwamba magari makubwa hayataingia tena pale sokoni, yataingia kwenye maeneo husika. Maanake tunaamini hata haya masoko mengine, maanake kwa mfano kama viazi najua vitaenda Magegele, ndizi zitaenda Maguvani, mahindi yani malikavu zitaenda soko la Kiumba. Haya masoko yote yatafanya kazi. Kwa hiyo tayari mji wetu utakuwa kwenye mpangilio ulio mzuri, kila kitu kitapatikana kwenye mahali sahihi, kwamba nikitaka mahindi nitaenda soko fulani, nikitaka ndizi nitaenda soko fulani, na nikitaka viazi basi nitaenda soko fulani, ili kuepusha pia ajali au na mlundikano wa magari pale sokoni, kwa sababu mlundikano wa magari pale sokoni umepelekea wakati mwingine hata njia zimekuwa hakuna. Lakini haya magari makubwa endapo yataruhusiwa kwenda kwenye haya masoko mengine na haya maeneo mengine, tayari mji wetu huu utakaa vizuri.
Asante dada.
Asante.
Kwa kweli kauli ya mkuu wa mkoa imenifurahisha. Biashara itachangamka kwa sababu wakati ule muda wamehamisha watu wale waliokuwa wanauzia kwenye nyumba za watu, walipokuja kwenye masoko yetu, kwa kweli biashara ilichangamka.